Hali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani, lakini kwa kipekee kabisa nikutakie heri ya mwaka mpya. Bila shaka mwaka jana tuliachana muda mrefu, kama unavyojua tena mwisho wa mwaka heka heka huwa zinakuwaga nyingi kweli kweli, sikukuu, likizo tena, mtu unatoka unaenda huku, unaenda nyumbani, unaonana na wazee. Ndio hivyo mambo kiukweli yalikuwa ni mengi, lakini kwa kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuona mwaka mpya. Na leo kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani kama kawaida tupo na kungu wetu Bi Mwanashulu aka Bibi Bomba hapa ndani ya Miseti. Na leo tutazungumzia kuhusiana na utani. Bila shaka ushawahi kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa utani, aidha kwenye misiba ukoona watu wanataniana, lakini pia sio kwenye misiba tu, hata kwenye mashughuli swala la utani huwa linakuwepo. Na huu utani ni watu wa aina gani ambao wanataniana? Karibu sana uweze kuungana nami, langu jina ni Amina Ali na hii ni Nanyenjemanga Nanyenje Pwani Season 3. Bi Mwanashulu, karibu sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Kama unavyojua tupo kwenye msimu wetu wa tatu wa Nanyenjemanga. Na mada yetu kubwa ya leo tuliweka mezani ni nini? Utani. Kwa hiyo karibu sana Bi Mwanashulu.
Asante dada. Kweli utani. Utani na akikutania mtu, hata kama umefiwa na babako na mama yako, haiwezekani wewe kuchukua hatua ya kisheria. Utani. Kama watakuambia ni tuachie sisi wana Kilobo, tuachie sisi, nyinyi wana Hasani tuachie. Huna popote pa kumpeleka mtu yule. Amekunyang'anya mama yako, kajifanya yeye anamjua, jifanya ana hela sana. Utamweleza yote mengi mengi, lakini hata moja analotaka kulipata. Kwa hivi utani una watu wake. Kama hapa Miseti sisi tuna watu wa aina mbili, wana Kilobo na Wangoni. Nataniana, ambapo Mngoni kwao Songea, sisi wa Makonde twanewala Masasi. Wale wa
Kwa hiyo yani utani huwa hauendi tu kwa kabila moja, kwamba Wamakonde baina ya Makonde, ila mnaweza mkataniana na makabila mengine.
Makabila mengine kwa hapa ninaowaona ni wawili, wana Kilobo na wana Hasani, Wamwera na wa Makonde. Kwa hivi tunakubaliana kama inavyowezekana. Hakuna kusema huyu amenuna, huyu amfanya hivi, huyu amfanya hivi. Hakuna.
Unaona lazima Bi Mwanashulu, utani mpaka msibani, mtu umefiwa kabisa unalia, mtu akuja kutania.
Anakuja kukutania. Choyo huyu, huyu ana choyo, mama yake yeye amekufa. Hampi kula, mtoweni nje hapa, apige la ngambo, la ngambo, likilia lina jambo. Yaani kitendo kile wewe wala huwezi kumkataza wala nini.
Kwa sababu mshakubaliana mtaniana.
Utani na mwana, utani kweli. Na kweli wakakufanyia vitu kaza wakiza. Kaburini wakachimba. Mwalimu wakantafuta. Sanda wakainunua. Mpaka wanakwenda kaburini wanarudi na kwamba Mwanashulu, mtu wako ukimtaka yuko makaburini. Sisi tumeshamaliza yetu. Sasa ukipika wali huo, pika mwingi. Tukawachukue na wazee wetu tuliowazika waje wale wali.
Utani.
Utani.
Lakini utani Mwanashulu sio kwamba ni kwenye msiba tu. Ni sehemu zingine pia utani unaweza ukafanyika.
Mpaka ndoa. Hataki. Toweni ndano mwaje aitikie ndoa yake. Toka mpaka pale pa bwana yule anasoma ngija hizi mila hizi mila hizi mila. Lamani la mila mila. Ndo wale pale wamekaa na ngojea ndoa. Alafu malipo yote pale wanalipwa wale watani wetu. Hata watawatuma mpaka wake zao wapike pale kila kitu. Sisi wenyewe tumekaa.
Zipi faida za utani, Bi Mwanashulu?
Zipo utani upo, na mimi sijamuona mtu amekasirika tangu nimeanza kukua mpaka makamonilio, sijamuona mtu kwenye utani ananung'unika wakafikania mahakamani. Hakuna. Akutukane huyu ana adabu huyu. Kama nilivyo mimi madhali msemaji ovyo, kazi yake kusema tu, kuolewa. Kwa hivyo utani bwana ni kitu chenye maana sana kabisa. Hata kama una watu unalala nao wale wasio jamaa zako, lakini ni watani wote mnalala chini
Lakini pia inapunguza majonzi, mfano kwenye msiba.
sawa sawa. Napunguza kweli
Mtania jambo pale mtajikuta mmefurahi.
kufurahi tena kucheka. Kama mimi hapa wameshaniwekea kani kifo changu hivi, wala ukija wewe kwa kiutatimbili timbili wala usinune, mbona unamfanya vile? Utani.
Ni kitu gani ambacho nakikumbuka kishawahi kutokea aidha kwenye msiba au mlikuwa kwenye sherehe ikatokea mtu ametania?
Mimi mwenyewe baba yangu huyo, waliyekuwa wananikatalia, lakini kwa bahati nzuri tukawaomba ndio tukakubaliana, wakamchukua
Mtani zenu.
watani wetu kumpeleka baba kwao. Walikubali kumpeleka kwao kwa kina kaka kina wajomba, ndio wakampeleka baba kule akazikwa. Sasa mwenyewe sasa wameshanambia wewe kutufanyia kama yule, hata kama alikufa nani kwako, lazima ukifa wewe tufanye tuliyemfanyia baba yako, hatukuwahi. Na mimi baba ndo amemaliza watoto wote, bado mie tu adaula sharika lao. Sina ndugu yangu, sina mama, sina mjomba, sina binamu, sina. Lakini wale watani wakiingia hapa, maji ya kumuosha Mwanashulu yanakwenda mifereji wanayo kuja iko, au wale kutoa bomba bila kunani, wanaichota bila kutoa 200.
Sasa kwa kumalizia, Bi Mwanashulu.
Kama ile nyimbo nayoona ile pale ya vigae ile ya pili yake ile, wameniambia wewe unakufa hakuna maji kuchota wapi kwenye bomba letu.
Mdau wa Nanyenje Mwanga na Nanyenje Pwani, bila shaka tumeweza kuenjoy leo kwa kiasi chake. Umeweza kumsikia Bi Mwanashulu hapa ametuelezea vizuri kabisa kuhusiana na utani. Unakuta watu kwenye msiba, kwenye mashughuli wanatania. Tena wengine wanavuka mipaka kabisa, utani mkubwa. Lakini Bi Mwanashulu zaidi anakwambia kama hauwezi kutania, hakikisha usitanie wenzio kama hautani. Na mimi sina la ziada, langu jina ni Amina Ali, mwana Nanyenje Manga wako hapa, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.